Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes, bwana, mambo vipi? Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Hassan Mwakinyo ametoa kinyongo cha moyoni kwa kueleza kwamba yeye ni mmoja kati ya bondia ambao anachukiwa sana na watu, lakini pia ni bondia mwenye maadui wengi kuliko watu wengine. Lakini pia anasema yeye ni bondia ambaye ana ngumi zinauma zaidi kuliko mabondia wengine. Lakini pia katika ujumbe wake anasema kwamba amepigana vita na anaamini ameshinda na ataendelea kushinda, hasa kwa mapromota mapengo ambao wanachuki naye na wanataka kuweza kumwangusha. Wote amewaita washamba tu kupitia ukurasa wake wa Instagram, akiwa ameweka na picha akiambatana na baadhi ya mabondia wakiwa kwenye gym, nadhani hii ni Masaki, wakiwa wanaendelea kufanya mazoezi ya kujifua. Bondia ambaye nimemtambua kwa haraka haraka kwenye hii clue ya Hassan Mwakinyo ni Mkali Wenu. Yes, Mkali Wenu kwa sasa ni bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania. Huyu pia ni mchekeshaji wa vichekesho vifupi vifupi na virefu. Naam, nikusomea kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo, alafu pia atakuja kupitia jumbe mbalimbali za watu jinsi gani ameweza kupokea ujumbe wa Hassan Mwakinyo alivyozungumza katika hali yake. Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake Instagram ameandika, anasema: bondia mwenye maadui wengi zaidi, bondia mwenye nguvu ya ushawishi na mashabiki wengi zaidi, bondia ambaye ngumi zake zinauma zaidi, bondia aliyeshinda vita nyingi zaidi dhidi ya mapromota mapengo wa Tanga, promota limbukeni mwenye chuki na mshamba zaidi. Wewe na timu yako nitawafundisha kwa vitendo ya kwamba mimi ndio bondia ambaye tasnia inanihitaji zaidi. Mwisho wa kunukuu kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo. Anasema kuna promota kutoka Tanga, huyo promota ni Mapengo, limbukeni na mshamba anamfuatilia. Yes, akaahidi akasema kwamba yeye huyo promota Mapengo na timu yake atawaonyesha kwa vitendo kwamba yeye ni bondia mwenye tasnia yake na nchi au tasnia masumbwi ina muhitaji. Mwisho wa kunukuu kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo. Yes, sasa kwenye uhalisia kusema kwamba ni bondia mwenye maadui wengi zaidi bado hatujajua, lakini tumesikia katika interview mbalimbali Hassan Mwakinyo akilalamika kuhusiana na masuala mbalimbali. Moja kati ya malalamiko yake ambayo tumeyasikia hivi karibuni, alishasema kwamba kuna baadhi ya mapambano yake huwa yanaharibiwa na baadhi ya watu ambao wana nguvu ya ushawishi hasa wa kifedha na kwenda kuishika kamishina ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania, na pambano lake linaletewa vikwazo hata kuyeyuka wakati mwingine lisifanyike. Hassan Mwakinyo pia anasema kwenye interview yake kadhaa, anasema tayari kuna mtu alishawahi kuwekwa mchongo ili amwekee sumu afe. Kwa hiyo mengi sana amezungumza Hassan Mwakinyo kuonyesha kwamba ni bondia ambaye anawindwa na kama ana maadui hivi akitaka kutuaminisha mashabiki, japo vitendo kabisa vya moja kwa moja hatujaweza kuvishuhudia. Lakini pia kwenye kusema kwamba ni bondia mwenye nguvu ya ushawishi na mashabiki wengi zaidi, hili nataka niwaachie mashabiki, mtasema kama ni kweli Hassan Mwakinyo ni bondia mwenye mashabiki wengi kuliko mabondia wote ndani ya ardhi ya Tanzania. Tutaambiana hapa kwenye comment. Lakini pia anaposema ni bondia ambaye ngumi zake zinauma zaidi, hii labda tunaweza kumsupport kwenye matokeo yake ambayo anayapata mara kadhaa, ambapo tunamuona akipata nafasi ya kuweza kupanda ulingoni, japo watu wengi wameweza kujitokeza na kusema kwamba matokeo ya Hassan Mwakinyo yanakuwa ya kupangwa, kwa sababu tumeona hivi karibuni tangu apoteze pambano lake Uingereza akarudi mwaka 2023 dhidi ya Kuvesa Katembo, tukamshuhudia pale Jamhuri Stadium Dodoma, pambano ambalo wengi walilisifia na kusema kwamba ni kweli Hassan Mwakinyo alifanya kazi, alipata matokeo ya ushindi wa point kwenye raundi 8 ambazo ziliweza kupangwa. Lakini baada ya hapo tukamshuhudia Hassan Mwakinyo akirudi kwenye kutafuta ubingwa wa WBO Africa, pambano ambalo lilikuwa limeandaliwa na Peak Time Media. Tulimshuhudia Hassan Mwakinyo akicheza dhidi ya bondia Elvis Ahog pale New Amaan Complex visiwani Zanzibar, na Hassan Mwakinyo akapata matokeo ya ushindi wa technical knockout kwenye raundi ya 7, pambano ambalo lilipangwa upigwa raundi 10, akatoa ubingwa WBO Africa kwenye uzito wa kati, yani middle vacant. Baada ya hapo tukamshuhudia Hassan Mwakinyo akipata matokeo ya technical knockout kwenye raundi ya 3, pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 10, Pale Warehouse Masaki, Dar es Salaam, baada ya kumshuhudia akicheza pambano lake dhidi ya Patrick Allotey, wakati Hassan Mwakinyo akitetea taji lake la WBO Africa. Hapo ndipo akaanza kusema kwamba Hassan Mwakinyo matokeo yake ya kupanga na anapigana na mabondia ambao hawana uwezo wa kuweza kumchallenge kwa uzuri. Licha ya hapo, tukamshuhudia pia Hassan Mwakinyo akipata matokeo ya ushindi wa technical knockout kwenye raundi ya 9, pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 10 dhidi ya bondia Daniel Latei, pambano ambalo lilichezwa Warehouse Masaki, Dar es Salaam. Wakati huo Hassan Mwakinyo akitetea kwa mara ya pili taji lake la WBO Africa kwenye uzito wa kati, na hapa Hassan Mwakinyo akawa amepata ushindi wa technical knockout. Pambano ambalo limeleta maneno zaidi, watu wakimzungumzia Hassan Mwakinyo kusema kwamba anacheza na mabondia ambao amewapanga, ni hili ambalo amelimaliza mwaka jana mwezi wa 12 tarehe 26 dhidi ya Stanley Eribo, pambano ambalo lilichezwa The Warehouse Masaki, Dar es Salaam. Hassan Mwakinyo alipata matokeo ya knockout kwenye raundi ya pili, pambano ambalo lilipangwa raundi 10. Wengi walijitokeza, wametoa maoni yao mengi, wanasema kwamba Hassan Mwakinyo alipata bondia dhaifu na ameweza kupanga yale matokeo ili aweze kuwa mshindi. Kwa hiyo mambo yalikuwa yamezungumzika mengi sana. Lakini pia pambano hili ndilo ambalo tuliweza kushuhudia mashabiki wengi wakijitokeza pale Warehouse Masaki, Dar es Salaam, na wengine wakakosa nafasi wakawa nje ya ukumbi wa Warehouse Masaki, Dar es Salaam wakiendelea kulifuatilia pambano la Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo hapa kwenye mabondia ambaye ngumi zake zinauma sana, labda kutokana na aina ya matokeo ambayo anayapata ya knockout. Yes, lakini pia anaposema kwamba ni bondia ambaye ataonyesha kwa vitendo, mara kadhaa amekuwa akiongea. Kwa hiyo wengine wanasema ni kweli, licha ya kusema kwamba ataonyesha kwa vitendo, tumemshuhudia kila pambano lake akicheza anakuwa ni bondia ambaye anapanda viwango, lakini pia anaongeza thamani ya career yake ya boxing, kama ambavyo tumemshuhudia akiseti na kuchezea pambano la WBO Africa na akawa bondia wa kwanza kuchezea mkanda mkubwa ndani ya ardhi ya Tanzania. Yes, kuhusiana na mapromota Mapengo na mambo mengine, hii pia tutaweza kuachia mashabiki, nyinyi mseme muone kauli ya Hassan Mwakinyo kwa upande wenu mnazungumzaje. Lakini yeye anasema ni bondia ambaye ataonesha kwa vitendo, hasa hasa promota Mapengo na timu yake kutoka Tanga, kwamba yeye ndiyo mwenye boxing yake na boxing inamtegemea. Yeah. Hassan Mwakinyo kwa sasa ni bondia ambaye ana hadhi ya nyota 3.5, akiwa katika uzito wa kati anashika nafasi ya 38 kidunia kati ya mabondia 1957 kwenye uzito wa kati. Katika ardhi ya Tanzania anashika nafasi ya kwanza na katika Afrika anashika nafasi ya kwanza. Bondia mwenye jumla ya mapambano 28 kwa sasa akiwa ameshinda 25, amepoteza matatu, akiwa hana sare hata moja. Pambano lake la mwisho tumemshuhudia mwezi wa 12 tarehe 26 2025. Sasa tumsubiri kuona mwaka 2026 ni bondia ambaye amejipanga katika hali gani ya kuweza kutoa burudani katika mchezo wa masumbwi. Yes, kwa hiki ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo, tupitie comment mbili tatu za watu jinsi gani ameweza kupokea ujumbe wa Hassan Mwakinyo. Menzugu anasema, mzee unajisifia sana wewe, watu wanasema walete kati, nataka tushuhudie burudani kutoka kwako. Big Modi anasema, Champez umemaliza, mwenye kuelewa atakuwa ameelewa, ukibisha njoo na sababu zako za msingi, na kama kuna mtu mwenye swali aniulize mimi nitampa ufafanuzi kuhusiana na rekodi ya Hassan Mwakinyo. Sawa, Mudi amejitokeza kutoa maelekezo. Nadhili anasema, nakuomba Hassan Mwakinyo, hawa madogo waendelee kutafuta pesa, wasimamie vijana waweze kuwa kama wewe. Achana na wale ambao wanataka kujiona wao tayari wameshakuwa matawi ya juu. Wewe kwenye tasnia mchezo wa masumbwi tunakutegemea sana. Jaribu kutafuta hata vijana wako wawili watatu ukawasimamia ili waweze kufika mbali, waendelee kutoa mfano zaidi. Wewe umeshakuwa mtu wa mfano, kwa hiyo pia tunategemea kuona mabondia wengine wawe wa mfano zaidi kupitia wewe. Sawa, comment ziko nyingi sana kama ambavyo nimekusogezea kwa upande wako, lakini ujumbe wa Hassan Mwakinyo nikinukuu kwa kurejea, anasema kwamba bondia mwenye maadui wengi zaidi, bondia mwenye nguvu ya ushawishi na mashabiki wengi zaidi, bondia ambaye ngumi zake zinauma zaidi, bondia aliyeshinda vita nyingi dhidi ya mapromota Mapengo wa Tanga, promota limbukeni mwenye chuki na mshamba zaidi. Wewe na timu yako nitawafundisha kwa vitendo ya kwamba mimi ni bondia ambaye tasnia inanihitaji zaidi. Mwisho kunukuu kile ambacho alikiandika Hassan Mwakinyo. Kwa ujumbe huu wa Hassan Mwakinyo ambao umeandika hapa, wewe kwa upande wako ulikuwa una maoni gani? Tukutane kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.